Wapenzi watazamaji, NACTVET nao wapo, the National Council for Technical and Vocational Education Training. Alafu watazamaji, sisi watu wa kanda ya Ziwa, ile mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Simiyu, ukipita mahali kuna watu weupe hivi kichwa kinageuka tu huu kutazama. Jamani, udada ndio amesababisha mimi nimekuja hapa. Jitambulishe jina, utueleze kidogo NACTVET nini, alafu tumsikie na boss kidogo akituambia mnafanya shughuli gani.
Asante. Kwa majina naitwa Kasiana Mwanyika, ni afisa uhusiano Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yaani NACTVET. Sisi NACTVET tuna majukumu mengi, lakini moja ya jukumu letu kubwa ni kusimamia ubora hasa kwenye vyuo vya ufundi na vyuo vyote vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Kwa hiyo sisi NACTVET tuna wadau wengi kwenye upande wa sekta ya elimu, ambapo ni jukumu letu kwa namna moja au nyingine kuwafuata hawa wadau hasa kwenye maonyesho kama haya. Lakini kwa sasa tuko hapa na ni kipindi ambacho kwetu sisi ni muhimu sana, kwa sababu pia kipindi hiki ni cha udahili. Kwa hiyo pamoja na kwamba udahili unaendelea na unafanyika kwa njia ya mfumo, lakini hapa kuna huduma mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitoa katika banda letu la NACTVET. Basi nimkaribishe kiongozi wangu ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko aweze kuzungumza nini NACTVET zaidi wanafanya, lakini pia tutarajie nini kwenye maonyesho haya na mambo gani yanafanyika hasa tukiwa hapa katika viwanja vya Sabasaba. Karibu.
Asante sana mtazamaji, mimi naitwa Jeff Shelembi, ndio meneja wa mawasiliano na masoko katika Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Baraza limeshiriki katika maonyesho haya ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam DITF. Ni kawaida yetu kushiriki msimu huu, ni msimu ambao tunaendeleza shughuli mbalimbali, kubwa kabisa likiwa ni udahili. Baraza kama chombo rekebu cha kitaifa linasimamia masuala yote yanayohusu uanzishaji wa vyuo vya kati, vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, pamoja na masuala yote ya udahili ambavyo udahili unafanyika katika hivi vyuo. Kwa hiyo basi, watazamaji wanaweza wakafika hapa, wananchi wakauliza nini kinaendelea wakati huu wa msimu wa udahili. Dirisha la kwanza lilishafunguliwa na udahili unaendelea, na hivyo wale wanaohitaji kudahiliwa zaidi wanaweza wakatembelea hapo wakafahamu taarifa zilizopo kuhusiana na udahili katika vyuo vilivyopo chini ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Nawakaribisha sana, tupo katika banda la Selous katika haya maonesho ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam hapa barabara ya Kilwa. Karibuni sana.